Takriban watu 60 wameuawa na wengine zaidi ya 100 kujeruhiwa katika shambulio katika ukumbi wa tamasha la Moscow. Ukumbi wa jiji la Crocus huko Krasnogorsk, kitongoji kilicho kaskazini magharibi mwa Moscow, unajulikana kuwa mwenyeji wa maelfu ya watu na hupokea wasanii wengi wa kimataifa. Video katika mitandao ya kijamii ilionyesha watu kadhaa waliokuwa na silaha wakiingia ndani ya ukumbi huo kabla ya kufyatua risasi, shambulio ambalo lilitokea kabla ya kuanza kwa tamasha la Picnic, bendi maarufu ya rock ambayo hapo awali ilisema kwenye Instagram kwamba ilikuwa imeuza ukumbi huo. Hadi tiketi 6,200 zilikuwa zimeuzwa kwa tamasha hilo kulingana na vyombo vya habari vya Urusi, lakini bado hatujajua ni watu wangapi walikuwa ndani wakati wa shambulio hilo. Vyombo vya habari vya Urusi pia viliripoti kwamba washiriki wa bendi hiyo hawakudhurika wakati wa ufyatuliaji risasi. Zaidi ya wiki mbili zilizopita, Machi 7, ubalozi wa Marekani mjini Moscow ulitoa tahadhari ya usalama baada ya kupokea ripoti kwamba watu wenye itikadi kali wana mipango ya kulenga mikusanyiko mikubwa mjini Moscow, ikiwemo matamasha. Wakati huo, raia wa Marekani walishauriwa kuepuka mikusanyiko mikubwa kwa saa 48 zijazo. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Okul Julius. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.